Wakati KMC walipocheza dhidi ya Yanga na kupoteza kwa bao 1-0, kocha Mwalimu alionyesha kiwango cha juu sana, akiwa amebadilika kwa namna ya kuiendea mechi. Badala ya kuwa anapishana na Yanga katika kumiliki mpira, yeye aliamua kuwa timu ya pili, akijaribu kushambulia kwa kushtukiza, mara nyingi akifanya counter attacks ambazo mwisho wa siku zilifanya KMC iwe hatari sana kwenye mechi hii ambayo walicheza vyema kwa mpango kazi huo wa Mwalimu Mwalimu ambao haukuzoeleka hapo kabla, kwa sababu inafahamika Mwalimu Mwalimu aina yake ya kucheza hapo kabla, hususan msimu uliopita, huwa ni kujaribu kumiliki mpira kadri inavyowezekana. Hata anapokutana na Magiant, Mwalimu Mwalimu na klabu yake ya KMC ilikuwa ikicheza kwa staili hiyo ya uchezaji, kumiliki mpira, wakianzia mashambulizi yao kutokea nyuma kwa kipa na kuelekea kwa wapinzani. Lakini msimu huu walau Mwalimu ameonekana akibadilika katika baadhi ya mechi, hususan hii waliocheza na Yanga, ambayo Yanga walipata bao hili pekee kupitia kwa beki wao Ibra Baka. KMC walizuia zaidi wakishambulia kwa kushtukiza, na kwa mtindo huo ikawafanya mpaka dakika 90 zikamilike Yanga walipiga mashuti 10. Kwanza umiliki wa mpira Yanga possession walimiliki asilimia 60, lakini KMC walikuwa asilimia 40. Yes, umiliki wa mpira KMC. Lakini kwenye mashuti ambao ni jambo la msingi zaidi katika kutafuta mabao, mashuti shots, Yanga walipiga mashuti 10, kati ya hayo matano yalilenga lango. KMC hawakulala, nao walipiga mashuti 8, manne yalilenga lango, ingawa umiliki wa mpira ulikuwa asilimia 40 tu. Inakumbukwa vizuri namna mechi hii ilivyokuwa tough, ngumu. Na hiyo Mwalimu Mwalimu bila shaka alibadilika katika mechi dhidi ya Yanga na kuendelea kubadilika kila mara anapocheza na timu ambazo zinaonekana zina uwezo mkubwa wa kumiliki mpira, anaepuka kupishana nao. Baada ya mechi yao dhidi ya Azam ambayo walipoteza kwa mabao 4-1. Miongoni mwa vilivyowaponza ni pamoja na kujaribu kutaka kupishana na Azam ambayo kwa mchezaji mmoja mmoja katika kila nafasi ukilinganisha na wao KMC, Azam walionekana wako juu na matokeo yake wakaadhibiwa KMC, na hasa pale ambapo wao walikuwa wakimiliki mpira, matokeo yake ikabadilika kuwa fursa kwa Azam na kuwafunga mabao 4-1. Kwa sababu hiyo mechi dhidi ya Yanga kaonyesha aina nyingine ya uchezaji. Sasa KMC wanakwenda kucheza dhidi ya mnyama Simba. Yes, inatarajiwa kuwa mechi kali kutokana na ukweli kwamba klabu zote mbili mwenendo wao sio mbaya. Simba wako vizuri zaidi, wako katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa kucheza mechi 9, Simba ana pointi 22. Pointi 22 kati ya pointi 27 zitokanazo na mechi 9, maana ukizidisha kwa 100 utagundua performance ya Simba ni around asilimia 81. KMC wanashika nafasi ya 6 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wamecheza mechi 10. Mechi 10 tunatarajia wawe na pointi 30 maximum performance. Lakini wao wana pointi 14. Pointi 14 katika 30 ukizidisha kwa 100 kupata kiwango cha ufanisi utapata hapa ni around asilimia 47. Yes. Lakini ukienda kwenye mabao, Simba katika mechi hizo 9 wamefunga mabao 17, wameruhusu mabao 3. KMC wao katika mechi 10 walizocheza wamefunga mabao 8, wameruhusu mabao 12. Hapa unaona kuna utofauti sasa wa ubora wa matokeo ya timu zote mbili. Simba mabao haya 17 yanaifanya ndiyo timu ya pili kwa kufunga mabao mengi, kwa sababu vinara kwa kupachika mabao mengi ni Fountain Gate, Simba ikiwa na mabao 17. Lakini KMC wao mabao walofunga ni 8 tu. Maana yake ni nini? Katika mechi 9 walizocheza Simba kufunga mabao 17, na tena goals conversion rate Simba ni asilimia 23 kwa maana ya ufanisi wa kutumia nafasi wanazotengeneza. Lakini KMC wao mabao haya 8 wameyafunga baada ya kupiga mashuti 67. Mashuti 67 wakafunga mabao hayo 8. Kwa hiyo tunapata goals conversion rate kwa KMC, goals conversion rate ni around asilimia 12. Hapa ndio utofauti unajitokeza sasa baina ya timu hizi mbili. KMC ni takriban uwezo wake kubadilisha nafasi kwa mabao unapaswa kuzidishwa mara mbili ili kufikia Simba. Yes, 12 kwa 23 around mara mbili, maana mara mbili kamili ni 24 percentage, wakati Simba ni asilimia 23. Ndio tunasema around takriban mara mbili ya uwezo wake kubadilisha nafasi kwa mabao kulinganisha na Simba. Lakini kwenye kuzuia, Simba ni miongoni mwa timu zilizoruhusu mabao machache sana, baada ya Yanga ambayo imeruhusu bao moja. Zinazofuatia kuruhusu mabao machache Kuwa na ukuta unaofanya kazi yake kwa ukamilifu katika kuzuia ni Simba iliruhusu mabao matatu pamoja na Azam FC ambayo pia imeruhusu mabao matatu. Lakini KMC ni miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu mabao mengi. Kuna timu imeruhusu mabao 20, kuna timu kama Tabora imeruhusu mabao mengi. Baada ya hapo inayofuatia ni KMC iliyoruhusu mabao 12. Sasa safu kali ya ushambuliaji ya Simba dhidi ya safu inayoruhusu mabao mengi ya KMC. Lakini KMC ambayo inapocheza na timu inaonekana kuwa na madaraja ya juu kwa mchezaji mmoja mmoja na wasifu wa klabu, hivi karibuni imeonekana ikicheza kwa mahesabu zaidi kama ilivyoonyesha katika mechi dhidi ya Yanga. Ni kwa sababu hiyo ndipo tunapoona kwamba ikikutana na Simba hapo kesho huenda itacheza kwa kopi ile ile, kwa nakala ile ile ya show walioonyesha katika mechi dhidi ya Yanga, kwa maana kwamba kuzuia zaidi, kushambulia kwa kushtukiza, kufanya counter attacks, huku Simba imiliki mpira zaidi hususan katika eneo lao, halafu wao wawe wanakabia kuanzia kati ya uwanja na chini, kwa maana kwamba mid block na low block, halafu wawe wanashambulia kwa kushtukiza. Ndivyo inavyotarajiwa. Wachezaji wao nyota kwa hivi karibuni katika kupachika mabao haya tunaona manane waliofunga ni pamoja na Rashidi Chambo. Rashidi Chambo yuko vizuri, ni miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa sana na Simba. Lakini yupo Darwesh Saliboko. Darwesh Saliboko yuko vizuri sana, Darwesh Saliboko. Lakini ni pamoja na Oscar Paul amekuwa akifanya vizuri pia katika eneo hilo la kutumia hizo nafasi wanazozitengeneza kuwa mabao. Katika mabao machache waliofunga wahusika ni pamoja na hao. Lakini kwa Simba, KMC sasa hapa ndo na mtihani. Ili wafanikiwe kupata walau point kwa maana ya sare au kushinda dhidi ya Simba na kujiongezea point kutoka 14 walau wafike point 17, basi mbali na kufanya kazi ya kushambulia kwa nyota wake hao kina Darwesh Saliboko, kwa kina Rashidi Chambo, lakini pia watapaswa kukabiliana na wachezaji hatari katika eneo la kushambulia wa Simba. Kiungo cha ushambuliaji na washambuliaji wa Simba wamekuwa kwa kiasi kikubwa wakichangia mabao mengi ndani ya Simba. Kwa mfano, kuna wachezaji kama Leonel Ateba Mbida akiwa pamoja na Steven Desse Mukwala, kwamba wanaopata nafasi Ateba mchezaji wa kimataifa kutoka Kamerun, asipofunga anatoa assist, asipofunga na kutoa assist, anashiriki kuivuruga safu ya ulinzi ya timu pinzani na hivyo wenzake kupata nafasi ya kufunga mabao. Kazi hiyo pia amekuwa akifanya Steven Desse Mukwala, mchezaji wa kimataifa kutoka Uganda ambaye mwanzoni mwa msimu licha ya kupata nafasi kadhaa za kucheza hakuonekana kuwa tishio sana. Mambo yake yalikuwa hayamkubali, lakini hivi karibuni ameonekana yuko vizuri mno kiasi ya kwamba unajikuta wakati mwingine ukijiuliza, Mwalimu Fadlu Davids kama anatumia mshambuliaji mmoja kuwa na baada ya golikipa, walinzi wanne kama mfumo wake unavyosema, viungo wale ukabaji, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, aanze na yupi kati ya Mukwala na Ateba? Maana Mukwala ameongeza kiwango chake na kuonekana kana kwamba amejipata zaidi hivi karibuni na hivyo kuwa sawa na Ateba katika kutoa huduma. Mpaka sasa Ateba ameshacheza, maana yeye alikuja amechelewa kidogo, tunafahamu katika usajili wake. Ateba amecheza mechi saba. Mechi saba, 7 games. Dakika alizocheza Ateba ni dakika 491. Dakika 491. Yes, dakika 491. Lakini katika dakika hizi 491 Ateba ameshapiga mashuti, shots tunasema. Mashuti 7, kati ya hayo 6 yamelenga lango. Unaweza ukaona namna gani shooting accuracy ilivyo juu ya Ateba. Lakini goals, mabao aliyofunga ukichanganya na assist utagundua Ateba amefunga mabao mawili, ametoa assist moja na hivyo amechangia mabao matatu kati ya yale mabao 17. Mukwala, Steven Desse Mukwala yeye walao amecheza dakika nyingi kidogo kulinganisha na Ateba kwa sababu amecheza mechi 9, amecheza mechi nyingi kuliko Ateba, lakini kwenye dakika amecheza dakika pungufu kuliko Ateba. Hapa nadhani imeeleweka. Maana Ateba mechi 7 dakika 491. Mukwala amecheza mechi 9. Kati ya 9 walizocheza Simba yeye amecheza zote. Lakini dakika alizocheza Mukwala ni dakika 327. Utaona ni pungufu kulinganisha na dakika alizocheza Ateba. Kwenye dakika hizi alizocheza Mukwala, mashuti tunasema shots, amepiga 4 yaliyolenga lango 4, hana shuti lililotoka nje. Steven Desse Mukwala. Na nini alichofanya katika mashuti hayo 4? Amefunga mabao, goals. Goals tukijumlisha na assist, amefunga mabao mawili, assist moja. Kwa hiyo amechangia mabao matatu sawa na Ateba. Lakini kinara zaidi kwenye mabao na kuwadhuru wapinzani, na ambaye KMC watalazimika kufanya kazi ya ziada pia wakati wa kukabiliana na Ateba ama Steven Desse Mukwala. Basi wana kibarua kingine cha kukabiliana na kiungo wa ushambuliaji. Huyu ni Jean Charles Ahoua. Yes, yeye ndo ana balaa kubwa zaidi katika eneo la mwisho kwenye kumalizia nafasi wanazotengeneza Simba. Kwa sababu gani? Jean Charles Ahoua, mchezaji kimataifa kutoka Ivory Coast, MVP msimu uliopita katika ligi kuu ya Ivory Coast, yeye kwa ujumla ameshacheza mechi 8 kati ya mechi 9 ambazo Simba wamecheza. Lakini time, muda aliocheza Jean Charles Ahoua, dakika alizocheza mpaka sasa ni dakika 556. Kwenye dakika hizi amepiga mashuti, tunasema shots. Kapiga mashuti 14, kati ya hayo 7 yamelenga lango. Na nini alichofanya? Ukiangalia goals, mabao aliyofunga, ongeza na assist, Jean Charles Ahoua mpaka sasa amefunga mabao 3, ametoa assist 4. Kwa lugha nyingine amechangia mabao 7 kati ya mabao 17 waliofunga Simba. Utaona hapo ni mchango wa zaidi ya asilimia 40 ya mabao yote waliofunga Simba. Jean Charles Ahoua ni mchezaji mwingine ambaye KMC wakizubaa atawadhuru. Huwa hana mbwembwe, hana makeke. Ni ngumu kumnote kwa sababu kama nilivyosema, hana makeke. Anafanya mambo muhimu katika mpira, hapigi chenge ili ashangiliwe, wala si mtu wa kuonekana ana mikogo mingi. Ni wa kawaida, lakini kwenye nafasi muhimu zote huwa hakosekani Jean Charles Ahoua, na ndio maana takwimu zinambeba hapa. Kinara ni mzuri katika kutoa assist, ni mzuri katika kufunga mabao, ndio maana mechi 9 ameshachangia mabao 7. Lakini sio hayo, tukiangalia mchango wake wa mabao ndani ya Simba, ukiangalia na idadi ya mabao ya KMC ambayo ni 8, unaweza ukaona ni kwa namna gani Jean Charles Ahoua amekuwa mchezaji muhimu. Kazi kubwa kwa safu ya ulinzi ya KMC sio tu kwa hao watatu tunawataja, wana kazi pia kukabiliana na Kibu Dennis Prosper, Joshua Budo Mutale ambaye hucheza zaidi kutoka eneo la kati, akionekana kwenye makaratasi kutokea pembeni, lakini kwenye kucheza anakuwa naye ni kama namba 10 fulani hivi. Kwa hiyo Simba inakuwa kama namba 10 wawili, Jean Charles Ahoua na Joshua Budo Mutale. Kuna Ladack Chasambi naye anaonekana kupata nafasi, ana kasi, ni msumbufu, lakini kubwa zaidi kwenye kiungo cha ukabaji wapo wachezaji wawili pale, Deborah Fernandez Mavambo ama na Fabrice Luamba Ngoma ama Augustine Okejepha au Yusuf Kagoma pindi anapokuwa fiti. Lakini kwa ujumla tu Deborah Fernandez Mavambo ndiye engine, ndiye mwasilishaji mzuri wa mipango ya Simba katika kushambulia kutokea eneo la kati. Anapata nafasi ya kwenda mbele akiacha fursa kwa kiungo mwenzake anayecheza naye kama Ngoma kuwa katika eneo la nyuma, wakiungana na walinzi wao wakati kina Shemalon Fondo, Chamou Karaboue, Abdulrazak Hamza na yeyote anayepangwa kati kuhakikisha Simba inakuwa salama kuepuka mashambulizi ya kushtukiza. Simba wana wachezaji wengi ambao kwenye makaratasi na kwa kiwango walichokionyesha mpaka kufikia sasa wanaonekana ni hatari kwa KMC, kwa sababu hata mabeki wao pembeni, Kapombe tayari ana bao, tayari ana assist. Nahodha wao Mohamed Hussein Tshabalala tayari ana bao, ana assist 2, ashachangia mabao 3, yeye ni beki 3. Ni kwa sababu walinzi wa pembeni wa Simba kwenye kushambulia, timu inaposhambulia nao huenda mbele na mara nyingi huwa wana underlap, hawa overlap, yani kuongeza mapana ya uwanja, badala yake wakati mwingine huingia ndani kuwa nyuma ya mshambuliaji kinara na wao kuwa kama supportive striker. KMC wamejipanga vipi kukabiliana na Simba hii ambayo imeonekana na mwenendo wa kutisha katika mechi hizi 9 za mwanzo wa msimu wa ligi? Je, wataendeleza kile walichokionyesha dhidi ya Yanga na kuonyesha mchezo mzuri sana katika kutafuta fursa za mabao na kubishana vyema na Simba katika kutafuta ushindi ama sare? Hilo ni swala la kusubiri, lakini ni dhahiri mechi itakuwa na mvuto aina yake, kwa sababu Simba wanatarajiwa kumiliki zaidi, KMC wakishambulia kwa kushtukiza. Hapo ni kama nyeusi na nyeupe, black and white, na sio nyeusi na dark blue ambazo rangi hufanana. Kuna kuwa na contrast ambayo mwisho wa siku huleta burudani kwa mashabiki na watazamaji wa mpira huo, ama matangazo mubashara kupitia Azam Media ama kwenda uwanjani. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Spoti Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.